Ebeneza Television ni kituo kipya cha habari kinachotarajia kuanza kurusha matangazo yake kutokea Mikocheni jijini Dar es Salaam. Kituo kinahitaji wafanyakazi katika nyanja zifuatazo: wazalishaji wa vipindi, wahariri wa picha jongefu na wasanifu,
Mhariri mkuu, waandishi wa habari, wapiga picha jongefu,
warusha matangazo, mkutubi,
wasoma habari, msimamizi wa vipindi,
mratibu wa maudhui mtandaoni,
msimamizi wa utawala, fundi sanifu wa umeme,
mhasibu. Nafasi za wakurufunzi, yani interns, wawe na ujuzi katika fani husika, uzoefu si lazima, au awe mwanafunzi anayetarajia kumaliza masomo katika fani husika.
watendaji wa kujitolea, yani volunteers,
Maombi yote yaliyoambatanishwa na nakala za vyeti na CV yatume kwa mratibu wa mradi Ebeneza Television, sanduku la posta 4067, Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dar es Salaam.
au kwa barua pepe ebztvtz@gmail.com katika mfumo wa PDF.
Na viambatanisho vyote viwe katika nakala moja. Mwisho wa kutuma maombi ni Februari 12, 2020.
Hujambo na karibu. Hii ni Dunia Duara ya Mlimani TV. Msomaji wako ni mimi Happy Pariso. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa leo Februari 7 amehitimisha mkutano wa 18 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uliokuwa ukiendelea katika viwanja vya Bunge jijini Dodoma, na mkutano mwingine wa Bunge unatarajiwa kuanza mwishoni mwa mwezi wa tatu. Tupate taarifa kamili.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kuhitimisha shughuli zote zilizopangwa katika mkutano huu wa 18 wa bunge lako tukufu tukiwa buheri wa afya. Aidha, kwa kuwa huu ni mkutano wa kwanza tangu mwaka huu uanze, ninakutakia wewe Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika pamoja na wewe Naibu Spika, Waheshimiwa wenyeviti wa Bunge, Waheshimiwa wabunge wenzangu, watumishi wa Bunge na Watanzania wote, heri ya mwaka mpya wa 2020. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa masikitiko makubwa naungana na waheshimiwa wabunge wenzangu kutoa salamu za pole kwa wananchi wa jimbo la Newala Vijijini, kwako, kwa bunge lako tukufu na kwa familia ya mbunge aliyekuwa mbunge Rashid Ajali Akbar aliyefariki tarehe 15 Januari mwaka 2020. Mheshimiwa Naibu Spika, naungana na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli kutoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki wa familia za watu waliopoteza maisha kutokana na madhara ya mvua kubwa zinazoendelea kunyesha nchini katika maeneo mbalimbali, na kwa familia za watu 20 waliofariki tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2020 katika ibada huko mjini Moshi mkoani Kilimanjaro. Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na matukio hayo, Watanzania wamepokea kwa mshtuko taarifa kuhusu vifo vya wanajeshi wetu 10 wa Jeshi la Wananchi Tanzania vilivyotokea tarehe 3 mwezi huu wa pili mwaka 2020 wakati wakishiriki mazoezi ya kijeshi huko Msata mkoani Pwani, na askari watatu wa Jeshi la Polisi Tanzania waliofariki kwa ajali mkoani Njombe. Natumia nafasi hii kutoa pole kwa Jenerali Venance Mabeyo, mkuu wa majeshi ya ulinzi, na Inspekta Jenerali Simon Sirro, mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania, na kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki wa askari hao. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii pia kuwapa pole Watanzania wenzangu waliopoteza ndugu, jamaa na marafiki na wengine kusababishiwa madhara mbalimbali kutokana na ajali za barabarani na matukio mengine. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aziweke roho za marehemu wote mahala pema peponi, amina, na awape pia nafuu majeruhi wote waweze kupona haraka. Mheshimiwa Naibu Spika, Wakati tunahitimisha shughuli zilizopangwa katika mkutano huu wa 18 wa bunge lako tukufu, naungana na waheshimiwa wabunge wenzangu walionitangulia kumpongeza Mheshimiwa George Boniface Simbachawene, mbunge wa Kibakwe, kwa kuteuliwa kwake kwa waziri wa mambo ya nchi za nje ndani, na Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, mbunge wa Ilala, kwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia muungano na mazingira. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile nawapongeza waheshimiwa mabalozi wote ambao wamepangiwa vituo vya uwakilishi hivi karibuni. Natumia nafasi hii kuwakumbusha tena kuwa pamoja na mambo mengine tutaendelea kupima utendaji wa kazi wao kwa namna wanavyovutia uwekezaji, kutangaza utalii, kutafuta masoko ya bidhaa zetu sambamba na kujenga taswira nzuri ya Tanzania katika maeneo yao ya uwakilishi. Uchongaji na uchoraji wamechomoza katika kuongeza pato la taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa michezo, mpira wa miguu umeendelea kuongeza pato la taifa na ajira kwa vijana wetu. Kwa upande wa mpira wa miguu, napenda nitumie nafasi hii kumpongeza mchezaji wetu Mbwana Samatta kwa kuweka historia ya kuwa Mtanzania wa kwanza kusajiliwa na kucheza ligi kuu ya Uingereza katika klabu ya Aston Villa. Tunamtakia kila laheri katika ligi kuu ya Uingereza ambayo ni moja ya ligi ngumu duniani na maarufu na yenye ushindani mkubwa duniani. Nitoe rai kwa wachezaji wote hapa nchini, nao wajifunze kupitia mafanikio ya Mbwana Samatta kwa kuongeza bidii, nidhamu na kiu ya mafanikio kama ambavyo Mbwana Samatta amefanikiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, natumia pia nafasi hii kuzipongeza timu zetu za wanawake wa umri wa miaka chini ya 20 na 17 kwa kuendelea kufanya vyema kuelekea kufuzu kushiriki kombe la dunia mwaka 2022. Wakati timu ya wanawake chini ya miaka 20 ikipata ushindi wa nyumbani na ugenini dhidi ya Uganda, timu ya wanawake chini ya miaka 17, umri wa miaka 17 nayo iliondosha Burundi kwenye mashindano kwa jumla ya magoli 6-1. Naipongeza pia Kilimanjaro Queens kwa kuchukua ushindi wa pili wa CECAFA. Kwa mafanikio haya ya soka nchini kwa wanawake na wanaume, na alipongeza shirika la soka nchini TFF kwa usimamizi mzuri, bila kumsahau mlezi wa timu za wanawake Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kuwapongeza pia vijana wetu wa kiume chini ya miaka 20 ambao walifanikiwa kuwa mabingwa michuano ya mpira wa miguu wa CECAFA nchini Uganda. Nampongeza sana kijana wetu Kevin John, mshambuliaji hatari chipukizi, kwa kusajiliwa pia na timu ya Genk ya Ubelgiji kwenye kikosi chao cha umri chini ya miaka 20, na kwa sasa anasomeshwa na timu hiyo nchini Uingereza ikiwa ni maandalizi ya kuichezea kikosi cha kwanza cha Genk cha nchini Ubelgiji. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa ndondi nako tumeendelea kupata mafanikio makubwa. Wote mtamkumbuka mpiganaji wetu Mwakinywe, na sasa nitumie nafasi hii kumpongeza bondia mwingine Salim Mtango kutoka huko huko Tanga, ambaye tarehe 31 Januari 2020 alimtwanga bondia Surya Takatakut kutoka Thailand kwa technical knockout kwenye ulingo wa mapambano uliochezwa mkoani Tanga. Hakika Tanga inaendelea kutoa mabondia wengi wazuri na muendelee kutufikisha hapo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama unavyofahamu timu yetu ya bunge nayo ilishiriki michezo ya bunge Afrika Mashariki.
Mheshimiwa Jenista alileta asubuhi hoja ya kutengua kanuni ambayo waheshimiwa wabunge mlihojiwa na mliafiki. Kwa hivyo Mheshimiwa Waziri Mkuu alipotutajia tarehe 31 mwezi wa tatu ni kwa muktadha wa kanuni ambayo tulitengua asubuhi, ili badala ya kukutana mwanzoni mwa mwezi Aprili basi tutakutana mwishoni mwa mwezi huu ili kuweza kutoa fursa kwa waheshimiwa wabunge kuendeleza ratiba ya bunge la bajeti kama ambavyo katiba yetu lakini pia sheria zetu na taratibu zetu kwa maana ya kanuni inatutaka. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, niwatakie kila la heri na niwatakie safari njema mpaka tutakapoonana wakati mwingine. Japo nawaona wabunge wanawake wanataka niseme kwamba medali za dhahabu zote zilizokuja zimeletwa.
Na tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie taarifa nyingine.
Shirika la kibiashara la kimataifa la ITC limefanya mafunzo ya ufungashaji bora wa bidhaa kwa wajasiriamali ili kuwarahisishia upatikanaji wa masoko. Mwandishi wetu Mary Nkomola ana undani wa taarifa hiyo.
Wajasiriamali kutoka mikoa mbalimbali Tanzania wamepatiwa mafunzo maalum na shirika la biashara la kimataifa ITC ya ufungashaji bora wa bidhaa zao wanapoingiza sokoni.
Mbalimbali tuna makampuni ambayo tunawapatia elimu na kuwaelewesha jinsi gani packaging zao zikae vizuri ili waweze kuuza. Na tunafahamu chai ni bidhaa ambayo ni muhimu sana kwa nchi yetu, ni muhimu sana kwa Afrika, lakini changamoto inakuja kwenye jinsi ya kuifungasha. Kwa watu wengi walikuwa wanafungasha chai, wanafanya packaging, lakini si katika kiwango kile cha kukidhi viwango vya kimataifa ili waweze kushindana katika soko kuu la chai.
Baadhi ya wajasiriamali hao wameelezea umuhimu wa ufungashaji bora katika biashara zao.
Katika mafunzo yanayoendeshwa na ITC kuhusiana na majani ya chai. Katika mafunzo haya, hii ni coaching tu. Coaching ya kwanza, nilipofika hapa tuliweza kufundishwa kwa sababu nilikuwa sijui chochote nilipoanza, nilikuwa sijui jinsi ya kuandaa. Yani kiukweli nilikuwa natengeneza lebo vizuri, yani naandaa majani ya chai, lakini jinsi ya kupackage, kufungasha, tulikuwa tunafungasha kawaida, yani tulikuwa hatupo, nilikuwa sipo vizuri kama sasa hivi. Ila namshukuru Mungu kwa baada ya kupata yale mafunzo nimeweza kuimprove kutoka sehemu ya mwanzo mpaka sasa hivi.
Pack manake unataka kuendelea kuwa na ubora wa chai yako. Ha? Chai inakuwa bora, haingiliwi na uchafu uchafu. Lakini pia kwa sababu kipaki inabidi una ilebo, yani unaielezea chai yako. Chai hii ina virutubisho gani? Chai hii unatakiwa kuiandaa namna gani? Chai hii ina manufaa gani kwako?
Shukrani za dhati kwa wenzetu wa ITC International kwa kutuwezesha mafunzo haya ya coaching kwa masomo ya branding na packaging, ambapo yametuwezesha kwa kiwango kikubwa kuongeza ufanisi na tija kwenye eneo la uzalishaji wa chai pamoja na viungo.
Bidhaa bora sio bora bidhaa. Messi Nkomola, Mlimani TV, elimu kwanza.
Kampuni ya Coca-Cola Kwanza kwa kuunga mkono juhudi za serikali za kudhibiti taka za plastiki, hatimaye leo imezindua kampeni ya Tanzania bila taka kwa kutumia mabasi 10 ya mwendokasi kubeba ujumbe huo. Akrem Kumbata ana undani wa taarifa hiyo.
Kampuni ya Coca-Cola Kwanza kwa kutambua juhudi za serikali kwa kudhibiti taka za plastiki, hatimaye kampuni hiyo imezindua kampeni kwa namna pekee ambapo Coca-Cola Kwanza imetumia mabasi 10 ya mwendokasi kubeba ujumbe wa kampeni hiyo ya Tanzania bila taka. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, mkurugenzi wa mahusiano kwa umma na mawasiliano Haji Ali Mzee amefafanua zaidi kuhusiana na kampeni hiyo.
Coca-Cola Kwanza. Leo hii tupo hapa kwa ajili ya kulaunch campaign au kuendeleza campaign ya Tanzania bila taka ambayo tumeianza mwaka jana. Kwa hiyo mwaka huu tumeamua kuiendeleza, na uendelezaji wake mwaka huu ni kwa kuhamasisha jamii na kuelimisha jamii kuhusu madhara pamoja na faida vile vile ambazo zinapatikana kutokana na chupa za plastic. Kwa hiyo leo hii tuko hapa tumeungana na ndugu zetu wa UDART au wa BRT kulaunch hii special campaign kutumia mabasi yao kama vile platform ya kuelimisha jamii, kuhamasisha jamii na kuwafahamisha jamii vile vile. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ya sisi kufika hapa leo hii. Na kama mnavyoona tushafanya branding ya mabasi ambayo soon yatatoka, yatakwenda huko nje, yataanza trip zake, na vile vile kwa jamii yetu ya Tanzania kufahamu nini kinaendelea. Na tumeamua kufanya jambo hili kwanza ni kwa ajili ya mazingira yenyewe, na pili vile vile mmeiona serikali yetu ya awamu ya 5 jinsi ilivyochukulia ya mambo ya plastic. Nakumbuka kama mtakumbuka mwaka jana ilizuia kabisa matumizi, uzalishaji, uagizaji wa mifuko ya plastic, na sasa hivi at least mitaro yetu mingine inapendeza.
Kwa hiyo tumeamua kuiunga mkono vile vile katika jambo hili, na tumeamua kuanza na hizi chupa za plastic ambazo tunaziona madhara yake. Saa ingine unakuta kwamba mitaro inaziba kutokana na chupa za plastic zipo humo humo. Kwa hiyo tumeamua kwamba tuje hapa na hii kampeni tulianza tangia mwaka jana. Mwaka jana tulikuwa tuna kampeni tatu. Kampeni ya kwanza ilikuwa inaitwa Cash for Trash, ambayo tulikuwa tunaenda sehemu ya sokoni au sehemu ambayo ina watu wengi. Tunakaa pale tunanunua hizi chupa za plastic, tunalipa watu, tunanunua chupa za plastic, na tulikuwa tunanunua chupa za plastic za kampuni yoyote ile. Zile chupa tukizinunua tulikuwa tunampelekea partner wetu ambaye naye anazichakata hizo chupa. Baadaye kidogo nitaonyesha huo mchakato wenyewe unakwendaje vile vile. Program nyingine ambayo tulikuwa nayo mwaka jana inaitwa Recycle and Win au Chakata na Ushinde, ambayo ilihusisha sana shule za sekondari. Takriban zaidi ya shule ya sekondari 1200 zilishiriki, na kulikuwa kuna zawadi mbalimbali kwa washindi vile vile. Na vile vile mwaka jana tulikuwa na program ambayo inaitwa Mchanga Pekee. Hii program ilikuwa kwa ajili ya kusafisha fukwe. Tuliajiri watu mwaka jana, mwaka mzima, kila siku walikuwa wanasafisha fukwe. Tulianzia pale Coco Beach, na hii program tulikuwa tumepartner na Kinondoni Municipal vile vile.
Kwa upande mwingine, Haji Ali Mzee amesema kuwa wamechagua mabasi ya UDART kwa sababu yanachukua idadi kubwa ya abiria, hivyo ujumbe utafikia kwa wakati.
Na takriban nafikiri zaidi ya watu 500,000, 300,000 mpaka 500,000 wanatumia haya mabasi kila siku. Kwa hiyo hao wanaotumia mabasi na wale ambao wanayaona haya mabasi kila siku wanakuwa ambassadors, wanakuwa mabalozi wa kampeni hii, na ndio maana tumeamua kutumia UDART. Na vile vile kama tulivyokuwepo hapa, mnaona mazingira kidogo hapa inaonyesha kabisa kulikuwa kuna mafuriko, na haya mafuriko yametokana na mto Msimbazi kuto kuhimili ule mtiririko wa maji ya mvua, na chanzo kikubwa sana ni taka za plastiki. Unaona? Kwa hiyo tumeona huku ni muafaka kupartner na Mwendokasi katika swala hili la kuhamasisha jamii kuhusu kutunza mazingira na kuto kutupa taka za plastiki ovyo.
Hata hivyo, naye mkurugenzi wa kampuni ya mabasi ya mwendokasi UDART John Nguya amepongeza kampuni hiyo ya Coca-Cola kwa kuiunga mkono serikali kwa vitendo.
Kwanza niwapongeze Coca-Cola. Pongeze Coca-Cola kwa kuunga mkono kwa matendo maamuzi ya serikali katika mazingira. Kwa kweli mimi nimefurahi sana kuona jinsi walivyolichukua hili jambo ambao wote tunalisapoti, lakini wenzetu mmelisapoti katika namna ya kipekee. Nawapongeza tena. Lakini la pili, nawashukuru. Tunawashukuru kutuchagua sisi kufanya kazi na nyinyi katika mambo haya ya vitu vinavyohusiana na plastiki. Kwa kweli sisi kama unavyoona ni mmoja wa watu ambao tunaathirika na matatizo ya mifuko ya plastiki, chupa za plastiki.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, shukrani sana Akrem Kumbata kwa taarifa hiyo, na tupate taarifa nyingine. Bahati Art Group kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali zinazoshughulikia masuala ya kutetea haki ya mtoto wa kike wanatoa elimu kwa njia mbalimbali ikiwemo maigizo na mziki kwa wanafunzi wa shule za sekondari kwa kupinga mimba za utotoni, ndoa za utotoni pamoja na ukeketaji wa mtoto wa kike. Aisha Salum anakujia na taarifa kamili.
Watanzania na wadau mbalimbali nchini wanaungana kwa pamoja katika kupigania haki ya mtoto wa kike ikiwemo kupata elimu ili kutimiza malengo yake na kusaidia taifa kiujumla. Bahati Art Group linatoa elimu kwa wanafunzi wa shule mbalimbali za sekondari nchini katika kuhakikisha wanajifunza na wanakuwa na uwezo wa kupambana na vishawishi ambavyo vinaweza kuharibia mfumo mzima wa maisha yao, ambapo kwa siku ya leo wametoa elimu katika shule ya sekondari Kambangwa iliyopo jijini Dar es Salaam kupitia igizo la Bahati katika kujifunza vitu mbalimbali. Mkurugenzi wa Bahati Maguzo Art Group, Pili Maguzo, amesema kuwa wanatoa elimu kupitia maigizo. Hii itasaidia wanafunzi kujifunza kwa kuona.
Project yetu inahusu sana wanafunzi, sana watoto wa kike. Tunahitaji kuwaelimisha na kuwafundisha pia kujua kuhusu mambo ya theater. Tuna Chukua wanafunzi kwenye shule zao, tunawaleta kwenye theater ili waangalie play waweze kujifunza zaidi kwa kitu ambacho tunafanya sisi kwenye theater. Ina maana wanajifunza kwa kuona, na tunashirikiana pia kwenye mahojiano. Kama tukishamaliza kufanya play, tunawauliza wamejifunza nini, wameona nini, je, wangekuwa wao wangefanya kitu gani, je, wao wangekuwa kama wanaume wangefanya kitu gani, wangekuwa kama, yani hivyo. Kuna maswali ambayo tunashirikiana nao kati ya sisi na wanafunzi. Na baada ya hapo tunakuwa tena tunaenda shuleni kwao kuuliza zaidi, kwa sababu labda muda unakuwa utoshi kwenye theater. Kwa hiyo tukienda kwenye mashuleni kwao tunaanza tena kuwauliza vitu gani ambavyo wamejifunza, na maana kiundani zaidi. Sometimes wanafunzi au watoto ambao tunawaita wanakuwa na vitu vingi sana ambavyo wanashindwa kuongea wao kama wao, au wanashindwa kuambia wazazi wao, lakini wanapotuambia sisi and then tunatengeneza mchezo kulingana na vitu ambavyo wametuambia, baadaye tunakuja tunawaonyesha tena. Kwa hiyo wanakuwa wanajifunza zaidi na tunaleta mabadiliko makubwa sana kwa ajili ya hizo play.
Pia kwa upande wa naibu balozi wa Uholanzi alikuwa na haya ya kusema.
We believe in the powerful message that artists can transfer through music, theater and dance. Therefore, the Embassy of the Kingdom of the Netherlands is very pleased to be able to support these plays. We are supporting them for 7 plays for the next few months, so many school children will be able to watch the play. It's a combination of education and entertainment. It brings awareness and it empowers youth to make positive life decisions. Supporting women's rights and promoting gender equality is part of our Dutch foreign policy agenda. And here in Tanzania, we are very much engaged in challenging practices and traditions that affect young women, young girls and women, for instance, in child pregnancies, FGM, early child marriage, and also gender-based violence. Therefore, we are very proud that this musical play will be performed to a large group of secondary school children. It will be played today and the coming month. I hope you will all be able here to also come and join for the musical, because this group is the mostly affected by these issues, and that so strongly affect their lives and still force them to drop out of school.
We are doing something that nobody has tried before in this way. We want to teach youth how to change behavior, but we're using a tool that in Tanzania has not been used before. It's called musical. Now people ask me, what is a musical? A musical is a theater play, as you have already seen a theater play, by adding music, dance to this whole thing, to make it even more emotional. Once you are in the auditorium, you'll get the feel of it. It's all about the feeling and emotions, and this is our target here. We want to teach those kids with emotions and feeling what this girl in that story that you will see is going through. So to make them aware of the traps that will come into their lives very soon. And we want to teach them to not make the same mistakes like that main character in that theater play. Yeah? So this is our main target. We want to show them the reality so that they know maybe when they get into this situation that they already prepared and they may be able to say no.
Aisha Salum, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Wakili wa kujitegemea Henry Mwinuka amewataka wasanii kutambua tasnia yao kuwa ni viwanda vinavyoweza kuongeza nguvu ya kunyanyua uchumi wa kati nchini. Tupate taarifa kamili.
Wakati Tanzania ikiendelea kujikwamua kiuchumi kwa lengo la kufikia uchumi wa kati, wakili wa kujitegemea Henry Mwinuka amewataka wasanii kuamka na kuelewa kuwa tasnia ya sanaa ni aina ya viwanda vinavyoweza kuchangia nguvu kazi ya maendeleo na uchumi wa kati kufikia malengo.
Kuhusu uelewa ni swala la kiutafiti, lakini kwa mtizamo wangu pasi kuwa na utafiti au kufanya utafiti, sina uhakika sana kama inaeleweka kwa namna inayopaswa kueleweka. Inawezekana wanaelewa au wanafahamu kwamba sisi tuna mchango kwenye nchi, kwenye uchumi na nini na nini, Na sisi wenyewe pia hii sanaa ina mchango mkubwa kwenye maisha yetu na jamaa zetu. Lakini sina uhakika kama wanaielewa kwamba kwa 100% kwamba sanaa ni moja kati ya viwanda au inaweza ikaingia kwenye dhana ya uchumi wa viwanda. Hapo kwa kweli uhakika sina sana. Na hiyo pia inaleta changamoto sasa kwenye ustawi wa tasnia ya sanaa kwenye kuelekea kwenye uchumi wa viwanda. Kwa sababu kama watu wahusika hawajaielewa kwa ufanisi na kwa 100%, ni ngumu wao kubeba ndoto hiyo au kubeba harakati hizo ili kufanya sasa sanaa iweze kujidhihirisha kwa 100% kwamba hii pia ni uchumi na ni uchumi wa viwanda ambao Mheshimiwa Rais amekuwa pia akiusema. Kwa hiyo
Wasanii waliokuwa kwenye mafunzo maalum ya DSTV waliongezea kwa kusema sanaa ni viwanda kama viwanda vingine.
Ninakubaliana nao kwa 100% kabisa, kwa sababu kiwanda ni nini? Kwanza tujue maana ya kiwanda. Kiwanda ni kitu ambacho kina mitambo. Kiwanda ni kitu ambacho pia kinazalisha product ambayo inawapelekea walaji ili waweze kula. Kwamba simaanishi kwamba ni chakula, kuna vitu vingi vinavyoweza kufanya watu kuwapelekea sokoni waweze kula. Labda kula, kwa mfano, unaweza kupelekewa nguo ukavaa, unaweza kupelekewa chakula ukala, unaweza kupelekewa ceiling board, sijui TMG, watu ukawapelekea huku sokoni. Yani hicho ndicho kiwanda, kazi yake kubwa, yani kufanya uzalishaji. Sasa ukija katika tasnia ya filamu ni nasema ni kiwanda kwa sababu gani? Kwanza ni kitu ambacho wana produce, yani ma producer na makampuni yana produce kitu ambacho kinawapelekea watazamaji, wanatazama, wanaenjoy na wanaelimika.
Nasema sanaa ni kiwanda kwa sababu ya uelewa mdogo ambao niko nao kwamba kitu ambacho kinazalisha product hichi ni kiwanda. Sasa kiwanda kivipi? Pamoja na kuzalisha product, lakini pia kuna kutoa ajira. Sasa unapokuwa unazalisha product alafu wakati huo unatoa ajira, umefahamu? Kwa kinakuwa kina hiyo tafsiri ya kiwanda kwa mapana hayo, kwa lugha hiyo adhimu ya Kiswahili. Na kitu kikubwa ambacho wasanii wengi wanakuwa kama kilio chao, kama kengele ambayo inarudi kwenye akili zao, ni kwamba kufikia hatua tu serikali itambue na iweke sera, kwa sababu hakuna sera kwenye industry. Kwa hiyo industry ikiwa na sera, watu wanaweza wakaingia wakawekeza, au watu wakajua wanawekeza kwa mtindo upi.
Katika safari ya maendeleo kuna wanaokimbia, wanaotembea, wanaoburuza miguu. Inahitajika nguvu ya pamoja ili kufikia malengo ya uchumi wa kati. Messi Nkomola, Mlimani TV, elimu kwanza.
Kila Mtanzania ana haki ya kuila keki ya taifa. Je, unajua namna ya kuipata na kuila? Jiunge na Mlimani TV katika mijadala ya kiuchumi na wataalamu wa sekta hiyo pamoja na wajasiriamali. Ni Keki ya Taifa kila siku ya Jumatatu saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Tamati ya Dunia Duara. Jina langu ni Happy Pareso. Kwaheri.
Hii ni Dunia Duara, mkusanyiko wa habari kutoka kila pembe ya nchi na dunia hii, uliochakatwa na hatimaye kurushwa na waandishi wa habari waliobobea kwenye taaluma ya habari, bila kusahau makala na vibwagizo mbalimbali vya kuelimisha na kuburudisha. Yote haya ni katika Dunia Duara, kila siku ya saa 1:30 usiku, 3:30 usiku, saa 12:30 asubuhi Na saa 4 asubuhi. Mlimani TV, elimu kwanza.